Josh, no, wait, wait, wait.
Mzigo unaanza, tunaona bibi kizee na mumewe ambao walikuwa wanajiandaa kulala. Wakati huo sauti ya kubweka kwa mbwa wao inasikika, lakini chini kwenda yeye anaonekana mnyamavu kabisa. Hili kitu aweze kuelewa, mara kutokea nyuma mtu anakuja na kumpiga risasi, na wakati anapoondoa maski yake ndipo tunagundua kuwa lady huyu si mwingine bali ni duplicate au pacha wake huyu. Anaweka mwili wake dead body kwenye buti ya gari digi na yeye mwenyewe kuchukua nafasi yake. Baada ya hapo tunasogezwa muda wa miaka kadhaa mbele ambapo Noel na Devin walikuwa wakionyesha demo ya parking app yao kwa mwekezaji au investor wao. Mwekezaji anaipenda app yao sana, lakini anawaambia kuwa hiki kitu mtu mmoja anaitwa Mike ameshatuonyesha tayari, na yeye wiki ijayo atakamilisha project hii na kutupa. Kama nyinyi watu mnataka tuwekeze kwenye project yenu, basi itabidi mkamilishe app hiyo kabla ya Mike na kutupa. Lakini hii ilikuwa haiwezekani kukamilisha ndani ya wiki moja. Na huyu anayetengeneza duplicate ya app si mwingine bali ni rafiki yao wa zamani ambaye walishiriki naye idea yao, na sasa Mike alikuwa akiwafanyia usaliti au gadari kwa kutengeneza app yao. Wakati hawa wawili wanafika nyumbani, ndipo tunaonyeshwa marafiki zao wengine wawili, Josh na Lena, ambao walikuwa wamo kwenye kutengeneza project hii. Na wakati wanagundua kuwa rafiki yao wa zamani anaenda kukopi na kuuza project hii, kwa jambo hili Noel na Josh wanaanza kubishana. Mara kwa hasira Josh anarusha glasi ukutani, jambo ambalo linasababisha tundu dogo ukutani. Lakini Lee anagundua kuwa ukuta huu ni wa bandia, fake, ambao baada ya kuuvunja wanapata pango la siri, secret cellar, ambapo wanapata picha za yule bibi kizee ambaye alikuwa akiishi hapa miaka 2 iliyopita na kisha siku moja akatoweka ghafla. Hapo wanapata pia mlango wa siri, secret door, ambapo kulikuwa na kifaa device ambacho wanaweza kuona vyumba vyote kutokea hapa. Lakini ugunduzi mkubwa anaofanya Devin, ambaye kwa kuteleza kwa bahati mbaya mkono wake mmoja unaingia ndani ya kioo kilichowekwa hapa kana kwamba ni portal ya kichawi. Baada ya hapo watu wote mmoja baada ya mwingine wanaanza kukikagua. Devin anawasha kamera ya simu yake na kuipeleka ndani ya kioo. Ndipo wanagundua kuwa upande wa pili wa kioo kuna dunia kama yao.
Haya yote kuona Josh hakuweza kuvumilia, ndio maana Josh ili kugundua anaingia ndani ya kioo ambacho kweli kilikuwa duplicate ya dunia yao. Josh hapa baada ya kuwaona watu wake mapacha, duplicate people, wakati anarudi kwenye dunia yake, ndipo wanagundua kuwa upande ule wa kioo kuna parallel universe na muda wa huko kwa kulinganisha na hapa unaenda kasi sana, kwa sababu Josh alitumia zaidi ya dakika 15 kwenye dunia ile, wakati kutokea hapa zilikuwa zimepita sekunde 5 tu. Baada ya hapo, watu hawa wanaanza kufanya experiment na portal hii na wanapata habari zaidi kuhusu kioo. Kama muda wa universe ile ni kasi kuliko dunia yao, kioo hiki kitafanya kazi tu wakati kitakuwa kimekaa kwenye angle fulani, kwamba wakati watu hawa wanaingia kwenye universe ile, basi kila mara wanafika kwenye parallel universe tofauti, na wakati wanarudi, basi wanarudi kwenye prime time yao wenyewe. Inamaanisha haiko kwenye uwezo wao kuwa wanaingia kwenye universe gani na ndani ya kioo kuna parallel universe ngapi nyingine, hili pia hawalijui. Kama wanataka kwenda kwenye universe moja, basi itabidi washikane mikono na kwenda, la sivyo watafika kwenye universe tofauti. Kitu kingine wanagundua ni kwamba kwenye universe yoyote wanayokwenda, pacha wao duplicate wa huko hadi sasa hawajagundua kioo. Hiyo ni kwa sababu wao waligundua kioo hiki kwa bahati mbaya, kama vile kwa hasira Josh alirusha glasi ukutani. Tukio hili hadi sasa halijatokea kwenye universe nyingine. Inamaanisha ingawa dunia ya ndani ya kioo ni sawa, lakini si lazima tukio lile lile litokee huko pia. Kama chukulia wewe sasa hivi unaangalia video hii na sawa kwenye universe nyingine duplicate wako naye anaangalia video hii hii. Wewe umeiangalia video hii yote na kulike, kucomment pia, lakini duplicate wa universe nyingine ameizima video hii. Basi sasa sema, je, yule duplicate atakuwa amepata habari yote kuhusu video hii? Haitakuwa imepatikana.
Tuhamie kwenye story ya movie sasa. Wakati mambo haya yote yamejulikana kwao, ndipo kwenye akili ya Devin linakuja idea kuwa kwa nini tusiandae app hii kwa kuenda universe nyingine? Kwa sababu muda wa huko unaenda tofauti na dunia yao. Kama hapa masaa machache waliotumia kwenye universe nyingine yalikuwa sawa na siku nyingi. Ndio maana watu hawa bila kupoteza muda wanaenda kwenye universe nyingine na kuanza kutengeneza app hii. Baada ya siku nyingi, wakati watu hawa wanakuja kwenye prime time yao, basi hapa yalikuwa yamepita masaa machache tu. Hawa wawili wanaonyesha app yao kwa mwekezaji na kuifanya project hii kuwa ya jina lao. Sasa kama tujuavyo, wakati watu hawa walikuwa universe nyingine, basi baada ya kutumia huko siku nyingi, walikuja hapa na hapa yalikuwa yamepita masaa machache tu. Inamaanisha watu hawa wanaweza kujua pia future.
Kwa kutumia faida hii tu, Josh namba za lottery zilizoshinda universe nyingine anazilinganisha na lottery ya hapa. Lakini hakuna faida inayopatikana kwa sababu tunajua kuwa si lazima tukio linalotokea hapa liwe hivyo hivyo na huko. Sasa ilibidi watumie portal hii kwa faida ya namna fulani. Ndiyo maana kwa kuenda kwenye universe ile wanaiba pesa za duplicate wao na watu hawa wanafanya party. Wao wanapata uraibu, addiction wa kitu hiki, kila mara wanaenda kwenye parallel universe tofauti na kuiba pesa za duplicate wao na kuenjoy. Hawakuwa na wasiwasi wowote kuhusu duplicate wao, iwe lolote litokee kwake huko. Noel na Josh wanakuwa na pesa nyingi sana. Baada ya hapo watu hawa wanaanza kutumia vibaya pesa hiyo. Siku kadhaa baadaye kwenye akili zao linakuja idea nyingine ya kijanja kuwa kwa nini tusilete habari za universe nyingine na kuwa maarufu kwenye universe hii kama vile wimbo, song au sanaa yoyote ambayo kwenye dunia hii haipo kwa sasa. Lakini Devin hakukubaliana na jambo hili. Hiyo ni kwa sababu baba yake alikamatwa akifanya kazi mbaya na Devin kwa hasira alimwambia baba yake maneno mabaya sana, jambo ambalo lilimfanya ajiue akiwa gerezani. Tangu wakati huo anajiona kuwa anahusika, lakini jambo hili haliwapi shida hawa watatu. Watu hawa wanaendelea kutumia faida ya kioo hiki, ambapo Lena uchoraji wa huko na Noel uvumbuzi mpya kwa kugundua, hawa wawili wanakuwa maarufu usiku mmoja. Upande wa pili, Josh ambaye mpenzi girlfriend wake wa universe hii alikuwa amemwacha, ndio maana kwenye universe nyingine inatokea hivyo hivyo kwa msichana huyo. Mara hapa mpenzi wa zamani ex-boyfriend wa msichana huyu anakuja na kumuua msichana huyu, lakini Josh kwa namna fulani anakimbia na kuja kwenye universe yake. Alikuwa amepigwa risasi na ndani ya muda mfupi Josh anakata roho.
Devin anasema aitwe polisi, jambo ambalo Noel anamkataza kwa sababu kama polisi wakija basi watajua kuhusu kioo hiki. Ndiyo maana Noel anatumia akili yake ya kishetani na uamuzi unafanyika kuwa huyu Josh tutampeleka universe nyingine na Josh wa huko bila kumwambia tutamleta hapa, jambo ambalo halitatupa tatizo lolote. Basi nini tena? Watu hawa wanafanya hivi hivi. Siku iliyofuata wakati Josh wa universe nyingine anaamka, basi anahisi kitu cha ajabu, ambapo hawa watatu wanamwambia kuwa jana usiku ulikunywa sana, ndio maana unahisi hivi ajabu. Lakini Josh alikuwa hajui kwa yeye si wa universe hii. Sasa hawa watatu hawakuweza kukaa naye kwa sababu yeye bado hajui lolote kuhusu kioo hiki. Ndiyo maana Noel kwa kutumia kujuana kwake, connections, anamfanyia Josh kazi kwenye kampuni nzuri sana ili akae mbali na hawa watu na mtu yoyote asipate wasiwasi kuwa Josh wa universe hii hayupo tena duniani hapa. Baada ya yote haya kutokea, pia Lina na Noel hawakomi. Kila mara wanaenda universe nyingine na kuleta vitu vyao hapa na kuvitumia. Lakini Devin hakuwa na nia na vitu hivi, badala yake sasa anaanza kutafuta universe ile ambapo baba yake, Dad, yuko hai ili aweze kumwomba msamaha baba yake. Lakini kila mara kwenye universe yoyote anayofika, huko tayari baba yake ameshakufa. Akifanya hivi hivi, siku moja anafika kwenye universe moja ambapo baba yake alikuwa bado hai. Ingawa hawa si baba yake halisi, lakini kwa kuomba msamaha anatuliza moyo wake. Upande wa pili, Josh namba 2, Josh 2, kwa kuja kwenye dunia hii, kila kitu anakiona tofauti. Anaanza kufanya uchunguzi, investigation, kuhusu yeye mwenyewe. Upande huu, Lina alikuwa anapata kila kitu alichotaka, lakini kwa namna fulani dhamira yake, conscience, ilijua kuwa haya yote ni ya mtu mwingine. Baada ya hapo, Noel na Lina wanatofautiana, unban, kwa jambo fulani. Baada ya hapo, Lina anaanza kumchunga Noel kwa sababu kwa siku nyingi Devin alikuwa haonekani. Na siku moja Lina anapata simu mobile iliyovunjika ambayo ilikuwa ya Devin. Lina kwa namna fulani kupitia simu hii anamfikia Devin, na wakati anazungumza naye ndipo anagundua kuwa jamani, huyu si yule Devin aliyekuwa nao, bali huyu Devin hajui lolote kuhusu kioo. Sasa Lina anaelewa kila kitu kuwa haya yote ni mafanikio ya Noel. Labda yeye ndiye amemuua Devin wa dunia hii na kumleta Devin wa universe nyingine kwenye dunia hii ili yeye peke yake awe mmiliki wa kioo hicho. Hili akijua Lina anaanza kumwelewesha Devin kuhusu dunia ya ndani ya kioo, lakini yeye haelewi mengi zaidi. Ndiyo maana Lina anaenda kukutana na Noel. Baada ya hapo, Devin 2 anaanza kumwamini Lina kwa sababu kwa namna fulani naye alikuwa anahisi kitu kama hicho.
Upande wa pili, Josh naye alikuwa na shaka na Noel, ndio maana kwa siri anaingia nyumbani kwake na kuanza kutafuta ushahidi. Mara kutoka kwenye ile poto, Noel anatokea, akimuona huyo Josh haamini.
Noel anajaribu kumwelewesha Josh, lakini katikati ya hapo wanapigana na kwa bahati mbaya kwa mkono wa Josh, Noel anapigwa risasi. Mara kutokea kwenye kioo hiki Noel mwingine anatokea ambaye kiukweli alikuwa Noel halisi. Inamaanisha Noel wa universe nyingine naye ameshajua kuhusu kioo hiki na yeye pia alikuwa akitumia kioo hiki kwa faida yake. Kabla Josh hajaelewa jambo, mara moja Noel anatoa bunduki yake mpya na kuwaua hawa wawili. Mara Lina naye anafika hapa, anajaribu kumwelewesha, lakini Lina haingii kwenye maneno yake. Ndipo Noel alitaka kumwondoa huyu pia njiani. Mara Devin 2 anakuja hapa na kumpiga risasi Noel na kumjeruhi. Mara Noel anaingia ndani ya kioo. Mara Lina anakumbuka kuwa atakuwa mzima haraka na kurudi kwa sababu muda wa universe ile ulikuwa tofauti na wa hapa. Na hapo hapo Noel anaanza kurudi kutoka kwenye kioo, lakini hapo hapo Lina anakisogeza kioo kutoka mahali pake, jambo linalosababisha portal kufungwa na mwili wa Noel nusu unakuwa upande ule na nusu upande huu, jambo ambalo linasababisha kifo chake hapo hapo. Sasa kabla kutokea kwenye kioo kile, mtu mwingine hajaja na kuanza stori mpya. Lina kwa nyundo anakivunja kioo hiki. Mwishoni Devin na Lina wanatoka kwenye mji huu kwenda mbali. Njiani watu hao wanasimama kwenye gas station. Lina anaenda bafuni kujisafisha fresh. Mara anasikia sauti ile ile ambayo portal linatoa wakati wa kuingia au kutoka. Kisha hapa anamuona mtu na kushtuka, na sini hii inakatia hapo hapo. Baada ya hapo Lina tunaonyeshwa yuko kwenye gari, anamwambia Devin kuwa wimbo huu niliwahi kuusikia muda mrefu uliopita, ambapo Devin anasema ah, wimbo huu tumeusikia mara nyingi njiani. Sasa hapa tunagundua kuwa huyu Lina si Lina halisi, bali ni duplicate wake mmoja, na kwa hili filamu inaisha. Dosto, marafiki, mwishoni ilitokea kile kile kilichotokea mwanzo wa movie. Kwenye bafu lile pia kulikuwa na mirror portal ambapo Lina wa universe nyingine alikuja na kumuua Lina halisi na kuchukua nafasi yake yeye mwenyewe. Kwa sababu hii ni parallel universe, ndiyo maana hapa chochote kinaweza kutokea.